بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. بإذن الله تعالى tunaendelea na الأصل الأول من أصول عقيدة السلف الصالح أهل السنة والجماعة, msingi wa kwanza katika misingi ya itikadi ya wema waliotangulia ahlu sunnati wal jamaa. Katika majlisi iliyopita tulielezea sehemu katika msingi wa kwanza ambao ni al-imanu billah, tukafikia kusema wa min al-imani billahi tabaraka wa taala, na katika anayoingia kwenye maana ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu biwahdaniyatihi, ni kuamini upweke wake kwamba Allah ni mmoja, wa uluhiyatihi, na uungu wake kwamba Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa, wa asmaihi wa sifatihi, lakini vile vile kuyaamini majina yake na sifa zake. Wadhālika biliqrari bianwa'i at-tauhid thalatha, na hii inafikiwa kwa kuziamini zile aina tatu za tauhid, wa i'tiqaduha, na kuziitakidi, wal amalu biha, na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo Sheikh akazitaja kwa mukhtasari kwamba ni tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya na tauhid al-asma'i was-sifat. Kwa hiyo leo biidhnillah ta'ala tunaanza na aina ya kwanza ya tauhidi kati ya hizo aina tatu ambayo ni tauhidur rububiyya. Tauhidur rububiyya. Qala hafidhahu Allah, ma'nahu, maana ya tauhidur rububiyya al-i'tiqadu al-jazim, ni kuitakidi kusiko na mashaka, wal-iqraru tam, na kukiri kuliko timamu, kuliko kamilika, bianna Allah ta'ala wahdahu rabbu kulli shay'in wa malikuhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo Mola mlezi wa kila kitu na ndiyo mmiliki mfalme wa kila kitu. La sharika lahu, katika hili hana mshirika, na katika lolote vile Allah hana mshirika. Huwa al-khaliqu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye muumbaji. Wa huwa mudabbiru al-alami wal-mutasarrifu fihi wal-qadiru alayhi, na yeye pekee subhana ndiye anaendesha ulimwengu na ndiye anayetasarraf katika huu ulimwengu na ndiye mwenye uwezo wa kuendesha huu ulimwengu. Wa annahu khaliqul ibadi, na kwamba yeye subhanahu ndiyo muumba wa waja peke yake. Waraziquhum, lakini yeye pekee ndiye anayewaruzuku. Wa muhyihim, na ndiye anayewapa uhai. Wa mumituhum, na ndiye anayewafisha. Wala muaqiba lihukmihi, na hakuna anayeweza kuirudisha hukumu yake, hakuna anayeweza kuitengua hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akisema hili liwe, lazima litakuwa, na akisema hili lisiwe, hilo haliwi. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Allah akitaka usibiwe na shari itakusibu tu, nenda utakapokwenda. Na akitaka usibiwe na khairi, yeye ni muweza juu ya kila kitu, maana yake hiyo khairi itakusibu. Wala muaqiba lihukmihi wala radda lihukmi, na hakuna wa kuirudisha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuipitia mathalan, kuikagua, kusema hapa kuna makosa, hii haiwezekani. La, mashaa kan wa ma lam yasha lam yakun, anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala huwa, na asichotaka hakiwi. Wa kullu man fi samawati wal ardi abdun lahu wa fi qabdatihi, na vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala na viko kwenye milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahta qahrihi subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile viko chini ya nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu biqada'i llahi wa qadarihi, Lakini vile vile miongoni mwa yanayoingia kwenye al-imanu bi tauhid ar-rububiyya ni kuamini qadaa ya Allah na qadari yake, hukumu ya Allah na mpango wake subhanahu, wa biwahdaniyatihi fi dhatihi, na kuamini upweke wa Allah kwenye dhati yake kwamba Allah ni mmoja. Wa khulasatuhu, na kiini cha yote haya yaliyopita, maana ya mukhtasari ya yote haya yaliyopita, tauhidullahi ta'ala biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyake. Yani kila kinachofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala uamini kwamba Allah anafanya peke yake, hashirikiani na yoyote katika waja wake. Kama ni kuumba, Allah anaumba peke yake. Kuruzuku, yeye peke yake ndiye anayeruzuku. Kufisha, yeye peke yake ndiye anayefisha. Kuendesha dunia, yeye peke yake ndiye anaendesha dunia. Hakuna mja anayemsaidia Allah subhanahu wa ta'ala katika hili, kwa kuwa Allah hana sifa ya kusaidiwa. Maana mara nyingi sifa ya kusaidiwa inaashiria mapungufu ya yule ambaye anahitajia msaada, na Allah ni mkamilifu katika sifa zake na katika utendaji wake. Kwa hiyo tauhidur rububiyya ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake. Usiamini wala isikujie katika mawazo kwamba Allah alishirikiana na mja katika waja wake kwenye kuumba, Allah alishirikiana na mja katika waja wake katika kuhuisha au kufisha. La, hili halipo. Ndio maana Namrud, mtawala aliyekuwa na jeuri katika hii dunia, wakati anafikishiwa da'wa ya haki na mtume wa Allah Ibrahim, wanasema Namrud ni katika wale watawala waliomiliki sehemu kubwa ya dunia, bali wanasema dunia nzima wakati huo. Yani walikuwa ni wafalme wanne wanaotajwa katika historia, wawili Waislam, wawili si Waislam, yani wafalme ambao ufalme wao ulienea sehemu kubwa. Katika Waislam ni Nabiyullah Suleiman. Huyu alikuwa ni mfalme ambaye ufalme wake ulishika hatamu ya sehemu kubwa katika hii dunia. Wa pili ni Dhul Qarnaini. Dhul Qarnaini yule ambaye habari yake imesimuliwa katika Suratul Kahfi. Miongoni mwa visa vilivyosimuliwa ndani ya sura hiyo ni habari za huyu bwana Dhul Qarnaini, inna makkanna lahu fil ard. Allah amempa umakinifu, izza na utukufu na utawala. Hawa wawili ni Waislamu, na wawili wengine ambao si Waislamu wanasema huyu Namrud pamoja na Bakhtun Nasr au Bukhtun Nasr. Huyu habari zake vile vile ni miongoni mwa watawala ambao waliwatesa sana Banu Israil na waliwaua sana Banu Israil, na hii ilikuwa kama vile malipo kwa Banu Israil, kwa kuwa Banu Israil na wao waliwaua sana mitume. Wayaktuluna al-anbiya wayaktuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Mkisoma ndani ya Qur'an katika sifa za Banu Israil, yaktuluna an-nabiyin, yaktuluna al-anbiya, wameua mitume kadhaa, bali wanasema baadhi ya wafasiri mitume waliouliwa na mikono ya Banu Israil ni zaidi ya 300. Fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Kwa hiyo mnachofanya fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha kwenye aya kadhaa kwamba Banu Israili walikuwa ni wauaji wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mitume ambao wanawapigia mifano ni Yahya, habari zake maarufu, aliuliwa na Banu Israil pamoja na Zakaria. Taban, kuendelea kutaja sababu za wao kuuawa nafikiri hii itatupeleka nje ya muda. Kwa hiyo Namrud, tulichokuwa tunataka kusema, yeye alitaka kujidai kwamba ana sifa ya uungu na anafanya mambo ambayo yanafanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akathibitishiwa katika nafsi yake kwamba hilo halipo. Allah ni mpweke katika kila kitu. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Akamwanzia na tauhid rububiyya, Namrudu kwa jeuri yake akasemaje? Qala ana uhyi wa umit, pia kama kuhuisha na kufisha mimi pia naweza. Cha ajabu akachukua watu wawili ambao walikuwa wamehukumiwa kifo, akasema chinja huyu, wacha huyu. Akasema huyu tuliochinja ndo tumeua, huyu tulioacha ndo tumehuisha. Ibrahim akaona hii kichwa kweli imekula bangi, hainielewi. Akamletea hoja ambayo sasa kujifananisha yeye itakuwa muhali. Qala fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Huu pia ni uumbaji wa Allah, bado yuko naye kwenye tauhid rububia. Allah analichomoza jua kutoka mashariki linakwenda magharibi. Haya yote ni kwa amri ya Allah. Sasa kama wewe unadai uungu, hebu lichomoze magharibi lipeleke mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akatayahari. Hapo hoja zikamwishia. Kwa hiyo hii ni kuthibitisha kwamba iwe itakavyokuwa, waja wajitutumue watakavyojitutumua, lakini vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hana mshirika anayefanya naye katika vitendo vyake, na kuamini hilo ndiyo inaitwa tauhidur rububiyya. Waqad qamat al-adillatu ash-shar'iyyatu ala wujubi al-iman bi rububiyyati Allah, na dalili za kisheria zinaelekeza kwamba kuna ulazima wa kuamini juu ya rububiyyati Allah, kuamini tauhidur rububiyya, ka qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin, Mola mlezi wa viumbe. Kwa hiyo hapa ukisema Rabbul Alamin ina maana huyo Allah mpaka amekuwa Rabbul Alamin ndiye aliyewaumba, anayewaruzuku, anayewahuisha. Kwa hiyo hii maana yake unatakiwa umwamini Allah kwa sifa hizo. Wa qawluhu ta'ala, lakini vile vile kauli yake Allah, ala lahul khalqu wal amru, tambueni enyi waja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye pekee ndiye muumbaji, uumbaji ni wake yeye, wal amru, lakini amri vile vile ni yake yeye. Ala lahul khalqu wal amru, uumbaji ni wa Allah na amri ni ya Allah. Al amru yani kalamuhu alladhi huwa ghairu makhluq, maana ya amri ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anaumba, lakini Allah yeye ndio mwenye kuamrisha, anawaamrisha waja anachotaka, anawakataza anachotaka, anawaamrisha anachotaka. Na hii aya wameitumia ahlul ilmi kuwaradi wale ambao wanasema Qur'ani ni kiumbe. Kuna baadhi ya makundi yaliyopotea yamekuja na itikadi ambayo si sahihi, wanasema kwamba al-Qur'anu makhluq, Qur'ani nini? Ni kiumbe. Taban hii itikadi ni batil. Kwa hiyo miongoni mwa aya walizozitumia wanachuoni kuiradi na kuibatilisha itikadi hiyo ni hii aya kwamba hapa Allah anasema ala lahul khalqu wal amru, kwamba uumbaji ni wake na amri ni yake. Hii ni kuonyesha kwamba uumbaji na amri ni vitu viwili tofauti, yani kiumbe na amri ni vitu viwili tofauti. Kiumbe kimeumbwa, lakini amri haijaumbwa, bali ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno ya Allah ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah siyo kiumbe bali ni muumbaji. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Na Qur'an ni maneno ya Allah, na hapa tunaona maneno ya Allah yameingia katika amri. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba Qur'ani haijaumbwa. Ndio maana amesema Sufyan ibn Uyayna, farraqa Allahu baina al-khalqi wal amri, Allah ametofautisha baina ya khalqi na amri, baina ya kuumba au baina ya viumbe na amri. Faman jamaa bainahuma faqad kafar, yoyote ambaye atakusanya vitu hivi viwili avifanye kuwa ni kitu kimoja, huyo ni kafiri. Lakini hata kimantiki haikai vizuri. Wakifasiri al-amru bimaana al-khalqu ni sawa na kuwa aya hii imesomeka ala lahul khalqu wal khalqu, hapo itakuwa haina maana. Kwa hiyo lazima yakuna al-khalqu shay wal amru akhar, yani hii khalqu iwe ni kitu tofauti na al-amru. Kwa hiyo al-khalqu ni kiumbe ama viumbe, wal amru ni amri ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala si kiumbe, kwa kuwa Allah si kiumbe na sifa zake zote subhanahu wa ta'ala, majina yake na sifa zake vile vile si viumbe. Alhasil, aya hii inathibitisha tauhidur rububiyya, kwamba Allah ni mpweke vile vile katika uumbaji wake. Ndio maana wale wachonga masanamu yaum alqiyama watachalenjiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adhlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu dhubaba au liyakhluqu dhurra au dharra au liyakhluqu sha'ira. Ni nani ambaye ni dhalimu zaidi kushinda yule ambaye anataka kujifananisha na mimi katika uumbaji? Wachora picha wale wachonga masanamu. Allah anasema hawa ni madhalimu wakubwa, wanataka kufanya vitu ambavyo ni vyangu mimi tu. Sasa kama wana ubavu, waumbe nzi au ngano au kitu kingine kidogo wakiumbe katika viumbe vyangu, hilo hawaliwezi, kwa kuwa muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaba wala ijtama'u lahu ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lahu. Allah anabainisha kwamba wale ambao mnawaomba kinyume na Allah, masanamu, majini, mavitu mengine yote, hawa wote hawawezi kuumba hata nzi, kwa kuwa uumbaji ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo aya hii vile vile inathibitisha tauhidur rububiyya. Wa qawluhu ta'ala, lakini vile vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa aya zinazobainisha tauhidur rububiyya, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, ay shadidul quwa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiyo mwenye kuruzuku waja, tena mwenye nguvu makinifu. Allah pekee yake ndiyo mwenye kuwaruzuku waja. Riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ya binadamu, iwe ya mnyama, iwe ya ndege, kwenye mikono ya watu inapita tu. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza kuizuia riziki yako, wala hakuna ambaye anaweza kuiongeza riziki yako. Ndio maana anasema Imam Shafi'i, lamma alimtu anna rizqi la yakuluhu ahadun itma'anna qalbi, baada ya kutambua kwamba riziki yangu haitotafunwa na yoyote, moyo wangu umepata utulivu. Chako utakila, kisichokuwa chako hutokila. Fanya ufanyavyo, lakini riziki yako itabaki kuwa ni ile ile. Haina maana kwamba watu wabweteke. Umefika wakati wa msosi, wewe umekaa kule kwenye domu, unasema riziki yangu itanifuata huku huku. Hapo unaweza ukakosa, na tafsiri yake ni kwamba ulikuwa huna riziki ya sampuli hiyo. Kwa hiyo lazima asbabu vile vile zifanyike. Unafika wakati wa msosi, unakwenda jikoni, unapiga menyu, maisha yanaendelea. Ina maana kile utakachokitafuna ndio riziki yako. Ukikosa ujue ulikuwa huna riziki hapo. Kwa hiyo lazima asbabu zifanyike. Kwa hiyo aya vile vile inathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke katika vitendo vyake. Wa qawluhu ta'ala, vile vile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul man biyadihi malakutu kulli shay. Qul man biyadihi malakutu kulli shay, sema ni nani ambaye mikononi mwake ana ufalme wa kila kitu, ama ana ufalme juu ya kila kitu. Almalakut, wanasema almalakut mubalagha fil mulk, ni ule ufalme wa hali ya juu. Fahuwa almulku almuqtarinu bitasarrufi fi mukhtalif alanwa'i walawalim, ni ufalme ambao umeambatana na kule kutasarraf katika ulimwengu na dunia kwa ujumla. Ndio maana anasema al-Imam al-Baghawi, at-ta'u lilmubalagha, almalakut yani almulk, lakini neno malakut linaonyesha ufalme ambao umefikia kilele katika nguvu na katika ufalme. Kwa hiyo aya imekuja katika njia ya swali, lakini ni kubainisha nani mwenye ufalme juu ya vitu vyote hivi, anayeviendesha, anayevisimamia, anayevitawala. Ni nani mwenye ufalme huo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wafalme wa duniani mfalme wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yaum al-qiyama pataulizwa na watu wote waliokuwa na jeuri katika hii dunia watakaa kimya. Limanil mulku al-yawm, Hamna kitu siku hiyo. La tasma'u illa hamsa wa khashi'at al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa, kwa sababu la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman. Watu kimya. Liman almulku alyawm, jibu nini? Lillahi alwahid alqahhar. Kwa hiyo Allah yeye ni mfalme fi dunya wa fil akhirah, biyadihi malakutu kulli shay. Kwa hiyo hata hawa wafalme ambao wanajeuri, mfalme wao ni Allah. Ndio maana inafika sehemu, hebu ipumzika kaba, kana akaumwa akafa likamsibu lolote, pamoja na ufalme wake na nguvu zake, lakini anaonyesha kwamba juu yako yuko mtawala mwenye uwezo kuliko nyinyi ambao mnatawala hii dunia. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid aqarra bihi kuffaru Quraish, na aina hii ya tauhid makafiri wa Kiquraish walikubali, yani walikuwa wanaamini kwamba Allah ni mpweke katika utendaji wake. Ndio maana hata wanapoabudu masanamu wakiulizwa, bana vipi, mbona sema ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allahi zulfa, tunajua kuna Mungu anafanya kila kitu, lakini sisi tunaabudu masanamu hii yatusogeze kwa Allah. Allah ana heshima, kwenda moja kwa moja inakuwa haipendezi. Kwa hiyo lazima utafute kitu cha kupitia kikufikishie ujumbe kwa Allah. Kwa hiyo wao akili zao zikawatuma kwamba masanamu ndo yatabeba ujumbe yapeleke kwa Allah. Hii ni akili duni. Kwa hiyo Makuraishi walikiri hii aina ya tauhidi ambayo ni tauhid rububiyya. Wa aktharu ashabil milali wadiyanat, na watu wa mila nyingi wa dini tofauti wanakiri kwamba Allah ni mpweke katika vitendo vyake. Walmushrikuna alqudama alladhina ba'atha Allahu ilayhim ar-rusula fakulluhum ya'taqidun, na hata hao washirikina wakale ambao Allah aliwatumia mitume wote walikuwa wanaitakidi, wana imani juu ya hili, na wale wachache waliokuwa wanapinga ni kibri tu na inad, lakini nafsi zao zinakiri juu ya tauhid rububiyya. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, kweli wanapinga lakini nafsi zao zinayakini kwamba Allah yupo na yeye ndiye ambaye ameumba ulimwengu, yeye ndiye anayeturuzuku, yeye kadha wa kadha. Kwa hiyo hata washirikina wakale ambao Allah aliwatumia mitume, fakulluhum ya'taqiduna, wote wanaitakidi anna khaliqa alalami wa raziqahu huwa Allah wahda, kwamba aliyeumba dunia anayewaruzuku waja ni Allah peke yake. Qala Allah ta'ala anhum, Allah anatuhabarisha kuhusiana na wao ndani ya Qur'an, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Ukiwauliza washirikina, jamani, nani kaumba mbingu na ardhi? Watasema ni Allah. Kwa hiyo wanaamini kwamba uumbaji ni wake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, hakuna, vyote hivi vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wasiokuwa Allah hawana mkono katika uumbaji. Kwa hiyo hata makafiri wanalikiri hilo. Waqala ta'ala, na Allah anasema vile vile, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra. Waulize haya maswali, nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Mvua inanyesha, mimea inaota. Ama nani anayemiliki masikio yenu, macho yenu? Nani anayetoa aliye hai kutoka kwa mfu na anayetoa mfu kutoka kwa aliye hai? Na nani anayeendesha mambo? Waulize haya maswali, watasema ni Allah. Sasa mbona hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala? Kana majibu yenu ni Allah ndiye aliyefanya hivi vitu na ndiye anayefanya hivi vitu, mlitakiwa kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo hapa wanakiri tauhidur rububiyya. Waqala ta'ala, lakini vile vile Allah anasema qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, waulize hii ardhi ni ya nani na waliomo katika hii ardhi ni viumbe wa nani? Niambieni kama mnalijua hilo. Jibu lao sayakuluna lillah, atasema hii ardhi na vilivyomo ndani yake ni vya Allah. Qul afala tadhakkarun, mbona hamkumbuki mkazingatia? Qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim, sema ni nani Mola wa mbingu saba na arshi tukufu. Waulize hilo swali, hawatakwambia Lata na Uzza na Manata sijui na nani ndio walioumba mbingu hata siku moja.
Sayaquluna lillah, watasema hivyo ni vya Allah, ndiye aliumba. Qul afala tattaqun, mbona hamumchi kwa kuiogopa adhabu yake mkafuata na amrisho yake. Qul man biyadihi malakutu kulli shay, sema ni nani ambaye mikononi mwake kuna utawala juu ya kila kitu na ufalme juu ya kila kitu. Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, naye anatoa amani wala hapatolewi amani dhidi yake. Yani Allah akitaka kumpa amani mtu, hiyo amani itamfikia, lakini Allah akitaka kumpa mateso na adhabu mtu, hakuna ambaye anaweza kuzuia hiyo adhabu isimfikie huyo mtu. Yeye analinda wala hapalindwi dhidi yake. Waulize hayo maswali kwamba nani anayefanya hivyo, kama kweli mnajua. Sayaquluna lillah, watasema haya yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, sema sasa, fa anna tusharun, inakuwaje mnahadaiwa na mnaiacha njia ya haki na taa? Ay kaifa yukhayyalu lakum alhaqu batila, kama yote haya mnayajua kwa namna hii, inakuwaje inafika wakati batili mnaiona kuwa ndiyo haki na haki mnaiona kuwa ndiyo batili, kama vile mmerogwa yani. Bal atainahum bilhaqi wa innahum lakadhibun, wameamua tu kukadhibisha, lakini haki imewafikia, haki imewaendea. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maswali ambayo lau utawauliza al-kuffar, na walishaulizwa, kukiri kwao ndio huku. Nani kafanya hili? Allah. Nani kafanya hili? Ni Allah. Nani kaumba hiki? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni kuthibitisha kwamba al-kuffar al-qudama, makafiri wa zama hizo, walikuwa wanakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke katika vitendo vyake, na hata wa zama hizi wanakiri hilo, hata kama majibu yao yatakuwa tofauti, ijapokuwa wanasema ushirikina wa zama zile na upumbavu wa zama zile una nafuu kuliko wa zama hizi. Zama hizi watu ni washirikina kwenye raha na kwenye shida, lakini zama zile watu walikuwa washirikina kwenye raha, wakipata shida tauhidi na wajaa 100%. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Hapo ni pale ambapo idha ghashiyahum mawjun kadhulali, wanapokuwa katika safari baharini huko, wimbi likakolea kisawa sawa, wanaona hapa ni mauti tu. Hapo ni ikhlasi full, wanamuomba Allah, ya Allah tuokoe, haki ya nani? Tukifika huko nchi kavu tutakuabudu wewe tu, haki ya nani? Sijui nani ni nani. Da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila albar idha hum yushrikun. Allah atakapowaokoa wakafika nchi kavu salama, wanarudi kwenye ushirikina. Lakini leo watu wakiwa katika tabu kama hizo, wako kwenye ndege, hali ya hewa imekaa vibaya, ndege imeanza kuyumba, utasikia kila mtu anaomba kwa imani yake. Ushirikina wake, anayamini itikadi mbovu kwa itikadi yake, ama mkiwa baharini au hata kwenye gari. Kwa hiyo zama hizi yani watu wamechafukwa, wakiwa na raha washirikina, wakiwa na tabu vile vile, ndio ushirikina unazidi, tofauti na hawa wa awali. Kwa hiyo alhasil ni kwamba tauhid rububiyya aqarra bihi al-kuffar. Qala wadhalika lianna qulub al-ibadi mafturatun ala al-iqrar bi rububiyyati. Na haya yote ni kwa sababu nyoyo za waja zimeumbwa katika kuiamini tauhid rububiyya. Lidha fala yusbihu mu'taqiduhu muwahhidan. Lakini cha kutambua hapa, yule ambaye anaiamini tauhid rububiyya, huyu haitwi kwamba ana tauhid, wala yadkhulu fi hadirati alislam, na wala haingii katika kundi la Uislam, hatta yaltazima bin naw'i thani, mpaka alazimiane na aina ya pili, min anwa'i tauhidi, miongoni mwa aina za tauhidi. Kwa hiyo kuamini tauhid rububia peke yake haikuingizi katika Uislamu mpaka uchanganye na hiyo aina ya pili ambayo tutaizungumzia kesho insha Allahu taala. Kwa hiyo leo hapa tuwe tumefikia tamati, tukiwa tumemaliza kuielezea aina ya kwanza kati ya aina tatu za tauhid ambayo ni tauhidur rububiyya, kwa maana tauhidullahi ta'ala biaf'alihi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyake. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.